Ijue St. Francis Girls Secondary School. Shule za St. Francis Girls zimekuwa zikifanya vizuri miaka na miaka. Kila mwaka St. Francis lazima iwe katika top 10, yani 10 bora. Sasa wazazi ambao tumekuwa na utamaduni wa kwamba mtoto wa kike hata ukimsomesha hana maana, hawezi kufaulu, mtoto wa kike yeye ni kufanya kazi za nyumbani, basi tubadilike. Mfano mzuri tunauona kutoka shule za St. Francis Girls. Wanaosoma hapa ni watoto wa kike. Hata mtoto wako akienda kwenye shule hii ya St. Francis Girls ataweza kufanya vizuri. Ondoa mila potofu kwamba mtoto wa kike yeye ataolewa. Mtoto wa kike anaweza kuwa kiongozi. Ushuhuda tunaona viongozi wakubwa tu ni wa kike. Akina mama wanafanya vizuri katika nyanja mbalimbali za ualimu, uongozi na kadhalika. Hii ndiyo St. Francis Girls. Inawalea vyema watoto wa kike katika maadili ya dini na maadili ya kijamii. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona shule inavutia, basi nawe mpeleke mtoto wa kike shule asome. Share, like. Mpenzi mtazamaji, saidia kushare video hii iweze kuwafikia wazazi wengi Instagram, YouTube, WhatsApp na mitandao mingine. Saidia harakati hizi za kumkomboa mtoto wa kike aweze kupata elimu kama mtoto wa kiume. Ukitembelea vijijini utakuta watoto wengi wanakuwa wamenyimwa haki zao, watoto wa kike hawajasomeshwa, wakitarajia kwamba mwisho wa siku mtoto wa kike ataolewa na atapata mahari mzazi. Hii ni mitazamo hasi na takuwa tupambane. Tupambane kuitokomeza mitazamo hasi kama hii. Watoto wa kike wasomeshwe. Tunaona Tanzania inaongozwa na rais mwanamke. Ndiyo, rais mwanamke. Makamu wa rais ni rais mwanamke. Kwa hiyo hata mtoto wako wa kike siku moja anaweza kuja kuwa rais. Mpenzi mtazamaji, video hii imedhaminiwa na mtandao wa jamiihuru.com. Mtandao wa jamiihuru.com unakaribisha vijana kuingia hapo na kusajili watu wengine. Ukimsajili rafiki yako kwenye mtandao wa jamiihuru.com unalipwa. Tumia muda wako kutengeneza pesa mitandaoni na sio kupoteza muda. Tumepata elimu, tuitumie. Tuelimishe watu kupitia mitandao. Jamiihuru.com inalipa.